Tunaanza na habari kuwa sekta ya utalii ni mojawapo ya sekta ambazo zimeathiriwa pakubwa na janga la korona. Serikali kupitia Wizara ya Utalii na Wanyamapori imezindua chanjo ya kitaifa ya korona kwa wafanyakazi katika sekta ya utalii na mikahawa.
Mlipuko wa janga la korona nchini umeonekana kuathiri pakubwa sekta ya utalii na mikahawa. Serikali imechukua hatua ya kufunga huduma katika sekta hizi, hasa wakati taifa linakumbana na wimbi la tatu la korona. Uzinduzi huo ambao ulianza katika kaunti ya Nairobi ulisimamiwa na Waziri wa Utalii Najib Balala kwa kushirikiana na huduma za jiji kuu la Nairobi, Chama cha Kenya cha Watunza Hoteli na Wapishi, Chama cha Kenya cha Watalii na Chama cha Baa na Mikahawa, kati ya wadau wengine katika sekta hiyo.
And I want to assure you that we will do everything, particularly when the second batch arrives in the country. CS Kagwe has assured us, Ministry of Health, that we will get enough vaccine for the entire sector and across the country.
Waziri Balala alisema kuwa zoezi hilo ni hatua kuu kuelekea kuanza shughuli za kawaida katika sekta ya utalii ambayo ilikuwa imeathirika na janga la korona. Pia alibaini kuwa wafanyakazi wa mstari wa mbele ni miongoni mwa walio katika hatari zaidi kwa sababu wanawasiliana moja kwa moja na wateja.
We promise that this will continue smoothly uninterrupted for the next 10 days and thereafter, as we will be guided by the Ministry of Tourism and also the Ministry of Health.
Kwa awamu ya kwanza ya zoezi hilo, wafanyakazi 5,000 katika sekta ya mikahawa katika kaunti ya Nairobi watapokea chanjo. Akieleza zaidi kwamba sekta hiyo itapewa dozi zaidi ya 50,000 za chanjo ambayo itaingia kwenye zoezi hilo. Haya yanajiri baada ya Waziri wa Afya Mutahi Kagwe kutangaza kuwa serikali inashughulikia uhaba wa